Nilikuwa offered kwa kanisa moja kule Joska niweze kuunganisha washoga wawili. US tu unapata watu wanakaa huko wanajiita askofu, wanajiita majina kubwa kubwa, eti reverend, but these people are rotten. They are practicing this evil practice na wanapata pesa mingi sana. Kuna ndoa ambazo zinafanyika usiku, at night, ambazo ni ndoa za mashoga hapa Kenya. I have evidence of many weddings that have taken places, weddings za gayism zenye zimefanyika usiku wa manane. Unapata kanisa ilianza haina watu wengi, lakini hiyo kanisa mchungaji ana drive Range Rover.
A very warm welcome to yet another episode on My Story edition, or rather My Testimony. And today on our desk, we are with Pastor Mwaka. It's not the first time we are hosting him. Thank you so much for tuning in. For those who are watching us for the first time, kindly consider subscribing. My good name is Edith Nelima, and this is Tales by Nelima. I am with my colleague Pashwa TV. Karibu mchungaji.
Asante sana, shukrani. Naam,
Ya, siku nyingi, unaendeleaje?
naendelea vizuri, nashukuru Yesu ni Bwana.
Wow.
Amen.
Amen. Na mchungaji, leo umesema utaenda kuongelelea ushoga kanisani.
Kabisa.
Yeah, just take us through the story.
Thank you. Ushoga kanisani ama mambo to do with gayism ni kitu ambacho kiko na hapa Kenya kimeingia sana. In fact, Kenya ndio imekuwa mbaya sana. There are churches in Kenya ambayo na who are practicing mambo ya gayism na some of those churches tunazijua. Personally nazijua and kuna kanisa ambayo nimekuwa kama mahali nilikuwa nakaa kule Joska, kuna kanisa mbili ambazo nazijua wanahusikana na mambo ya ushoga na wanafanya hii mambo ya ushoga kabisa. Kile ambacho ningependa kutahadharisha Wakenya ni kwamba ushoga ni kitu mbaya sana, ni kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa in our culture. Lakini utapata kuna watoto wetu especially vijana ambao wako katika hii makanisa, na leo nitazungumzia jinsi ya kujua hata vijana ambao wako katika ushoga. Nitazungumzia jinsi ya kutambua mtu ambaye ana practice mambo ya ushoga, sababu personally nimekuwa huko kwa hiyo makanisa na nilikuwa offered kwa kanisa moja kule Joska niweze kuunganisha washoga wawili, lakini nikakataa. Nilikuwa offered 2 million and nilikataa, nikasema siwe our pastor, they are based in US.
With the pastor of that church.
Wengi ya mapasta ambao wanafanya ushoga, wengi wao makanisa yao iko hapa Kenya, lakini wao wanakaa kule US. Watu ambao wanakaa US ni watu wameoza, and I'm not afraid to say that. US tu unapata watu wanakaa huko wanajiita askofu, wanajiita majina kubwa kubwa, eti reverend, but these people are rotten. They are practicing this evil practice na wanapata pesa mingi sana, wanapewa a lot of money to encourage mambo ya ushoga, na wanakuja wanafungua makanisa huku Kenya, wanaweka wachungaji and then wanapoweka wachungaji wanaanza kumanipulate hao wachungaji. Kuna ndoa ambazo zinafanyika usiku, at night, ambazo ni ndoa za mashoga hapa Kenya. I have evidence of many weddings that have taken places, weddings za gayism zenye zimefanyika usiku wa manane. I have evidence of that in different places. Places like Eldoret kuna hizo makanisa za mashoga, Mombasa kuna makanisa za mashoga, Taita Taveta na hizi sehemu za Kangundo Road kuna makanisa za mashoga ziko, na watu wengi hawajui, but hiyo makanisa iko na imejificha chini ya maji, na utapata kanisa One of the sign ya kujua haya makanisa, unapata kanisa ilianza haina watu wengi, lakini hiyo kanisa mchungaji ana drive Range Rover. Kanisa iko na pesa mingi sana. That is some of the sign ya kujua hii makanisa ambayo ina practice ushoga. Na mimi mwenyewe niliapproachiwa na huyo bishop wa US. Akaniambia kama ninaweza kubali kuofficiate hiyo mambo machafu hiyo, na nilikataa. I refused. Nilisema I rather, afadhali nikose kuwa na hiyo pesa, afadhali nikose hata kuwa na hiyo magari, lakini kupractice vitu ya ushetani kama hiyo siwezi. Kwa hivyo utapata hii mambo iko kwa mashule, hii mambo iko, utapata especially kwa mashule, mara mingi utapata watoto wana practice hii mambo machafu, na saa zingine haya mambo hayaongelewi. Ndio sababu unapata ya kwamba imemea mzizi sana kwa mashule zetu, lakini vitu ya ushetani ambayo inaendelea. I know of a friend ambaye msichana yake alikuja akaambia mama yake ya kwamba mama, mimi nasikia I am attracted to girls. Mama yake hakuelewa ni nini. Mama yake akakuja kuniuliza hiyo ni nini, nikamweleza maana yake ni kwamba ushoga iko Kenya sana, na ushoga imeingia kwa makanisa as we speak. Na ningependa tu kuzungumza, unapata siku hizi vijana wanang'arang'ara sana. Kung'ara sio mbaya, but kuna ile kung'ara ambayo unaangalia unaona this is extreme. Kama kijana mvulana anatengeneza nywele, anatengeneza tengeneza makucha. Nilikuwa naona hata wachungaji wengine huko Joska wanatengeneza makucha. Hawa ni washoga. Hawa ni washoga na ni watu ambao wana practice mambo ya ushoga. Na kwa hivyo hii ni kitu ambacho inatakana tukatae in the society, na hatutaogopa kuongea mambo kama hii ambayo inaendelea, especially kwa makanisa, especially naweza onya wazazi, watoto wetu vijana, please we should take care of watoto wetu vijana, because wanabaki kwa hiyo makanisa, wanaambiwa wabaki sijui wanafanya nini, ati sijui kuna retreat ya aina fulani. Before you know, vijana wanajiingiza katika mambo ya ushoga na hatujui. Ujui wewe kama mzazi, unaona tu ati ameenda kanisa, ati ameenda sijui kufanya nini, amebaki sijui na youth leader. Ni vizuri ufuatilie kujua mtoto yako anabaki kanisa akifanya nini. Ufuatilie sana ukijua amebaki na nani, na tabia za huyo mtu ambaye mtoto yako amebaki naye ni tabia za aina gani. In Joska, I will talk about Joska because huko ndiko nimekuwa. I didn't know ya kwamba hiyo makanisa ni ya washoga. I didn't know. Me, I thought maybe they are serving God. I thought maybe they are okay. But I came to realize that there is something fishy wakati nilianza kuambiwa ya kwamba ukihubiri usikuwa unaingilia mambo ya homosexuality sana. Ukihubiri usiingilie, usihubiri hivi, punguza hii, usiongee juu ya hii sana, mambo ya gayism usitaje taje sana. That is when I came to saw, niliona a red flag kwa hiyo makanisa hiyo, na nikajua kwamba hapa ni mahali hatari. Before I knew, nikakuja nikaanza kuongeleshwa hizo habari, and these people are getting a lot of money. All of a sudden mtu ako na pesa, mtu ako na gari, and I came to do my research, especially these people who go to US. US ndio kumeoza sana. Watu wanaenda US, unafikiria wameenda kufanya kazi huko. I know of a pastor ambaye alikuwa anaenda US, anakaa huko 3 months, anakuja na anajenga kanisa kubwa, nyumba kubwa, alikuwa na pesa kama kitu ingine, only to discover that the pastor alikuwa anaenda US kufanya mambo ya gayism. So ushoga US ndio huko ndio ilianzia, na utapata ya kwamba US Watu wengi wenye wako US wamecompromise. They no longer have God. People who live in the US, they have actually backslidden. They don't have God. Unasikia unaongea na mtu, ukiingia ndani sana kwa neno la Mungu, unaona anaanza kukuchukia ama anaanza kukuavoid. Sababu US ndio wengi ambao wameenda huko US, they are practicing evil. I'm not a prophet, but let me tell the people who live in the US, this is a message to you. A time is coming, a time is coming, and I'm not a prophet. God is going to use a certain leader US huko. And some of you people, mambo haitaenda mzuri because ya maovu ambayo mnafanya huko US. Pesa ambazo most of the men wanapata US, wanakuja wanaendelesha ushoga katika nchi yetu, kuharibu watoto wetu, boys wetu ambao watoto wamelelewa vizuri. Pesa zinatumwa from US kuharibu watoto. God is not happy with you guys in the US, and God is going to punish you guys. I'm not a prophet, but I can see your days are numbered. There is going to be mass deportation. Mass deportation. Na hiyo itakuwa inasababishwa na Mungu mwenyewe, because God himself is angry. And I'm talking to this media because I'm not happy. I've seen vile watoto wameingizwa katika gayism. Na wale watu ambao wana motivate hizi vitu sana ni watu kutoka US. I don't know when people go to the US wanawacha Mungu. Somebody was born again, mtu alikuwa anampenda Mungu vizuri, mtu alikuwa anaokoka, ameokoka vizuri, anajua kufunga, anajua kuomba, anajua kutafuta uso wa Mungu. But once they go to the US, they backslide completely. They don't have God at all, at all. Simply because they have money, they are rich, and they think ya kwamba hiyo itawasaidia. It will not help you. The Bible says, what will it benefit you if you own the whole world and you lose your soul in hell? What will it benefit you? It will benefit you nothing. So I'm here to address those guys in the US ambao wanatuma pesa. I know of the guys ambao they send a lot of money to motivate gayism. I know that. I'm talking about what I know. And that is not good. Kuharibu watoto wa watu kupitia kwa ushoga ni kitu cha ushetani sana, ni kitu kibaya sana ambacho kinafaa kiongelewe. Badala mtume pesa, tukuje tujenge makanisa, tufanye evangelism, tuhubirie watu, watu wamjue Mungu, tusaidie widows. We have a lot of widows in Kenya here. We have a lot of widows in Turkana land. We have orphans, watoto ambao wako na shida, watoto ambao wanalala njaa. Badala mtume pesa tufanye kazi ya kusaidia watoto, charity work, munatuma pesa ya kufanya gayism. I'm telling you that is a curse. You are under a curse. And I'm telling you, your days are numbered. I'm here to talk about this practice that is so evil, a practice that is not good. In our schools, especially boarding schools, ambapo tunapata kuna shule za wasichana, kuna shule za wavulana, kuna lesbianism ambayo inaendelea kwa shule za wasichana at a very high rate nowadays. Watoto ambao wanaenda boarding school za wasichana, unapata, I have talked to several girls ambao wamekuwa kwa hizi shule za boarding and they have told me that lesbianism iko kwa mashule zao, that many children, a lot of girls are practicing lesbianism. Imekuwa tu kitu kama ya kawaida na haiongelewi kwa mashule, haiongelewi. I heard of a school, sita mention ni wapi, kule Nyanza, ambapo msichana alijaribu kuongea kuhusu lesbianism na alikuwa punished na principal, akakuwa punished kabisa na akaambiwa asiwahi ongea.
So some schools supports.
Yes, asiwahi ongea juu ya hiyo tena.
So this girl was punished for speaking against the evil that is happening in the school. The girl was punished. This is very painful. This is uncalled for. It is something that we are not going to tolerate. And it is not just one school. There are many schools in Kenya here ambayo wame-embrace lesbianism. I know even of another school ambayo it is a girls' school ambayo I don't know if it was a deputy or what, one of the teachers, the female teachers, alikuwa anaita mwanafunzi na ana practice hiyo mambo machafu na huyu mwanafunzi mpaka ikakuja ikagundulika here in Kenya. So these are things that they want us to see as if it is normal, but we are not going to see it normal. In our schools, I would urge teachers, I would urge principals to talk against these things, to tell our children that this thing is evil, this thing is bad, so that our children will grow up knowing that lesbianism, gayism is a demonic practice that should not be accepted in our community. I can talk and talk and talk about this thing, but what the people that I blame most are these people who live in places ambapo kuna pesa. These are people that I'm blaming, people who live in the US. And I'm blaming them so much because wazungu huja kuhubiri Injili. I know pia wazungu wako na hiyo tabia mbaya chafu, lakini mostly wazungu wakikuja wanakuja kusaidia Injili iendelee kuhubiriwa, kujenga makanisa na kusaidia watu wa Mungu kujua neno la Mungu na kununua Biblia. But these black Americans, ambao wanajiita black Americans, ambao walienda US kutafuta kazi kule na wanafika kule wanabadilishwa na tabia za huko, wanakuwa tena wao sio wa Kenya, wamebadilika kabisa, and then they cannot see anything bad na mambo ya lesbianism, they cannot see anything bad na mambo ya gayism. I'm condemning these people so much and I'm calling them to repentance as a pastor, because watoto wetu wanaharibika sana. If there was no money ambayo ina support hii gayism, then ingekuwa afadhali. But because they are offered money and a lot of money, this practice inaendelea kukua very strong and very strong in our community, which is not good. In Eldoret, I know pastors wenye wamenunuliwa magari, wamenunuliwa mashamba, wamejengewa manyumba kubwa kubwa, na wengi wako na children's home, wanasapotiwa. I know them and they are in gayism. I know these pastors very well. They are there in Eldoret and they are practicing this evil practice, which is not good. So gayism has really affected our community, and we have to talk to our children as young as they are. We have to start training them and raising them up slowly by slowly, telling them that this thing is not good. It is a demonic practice that should not be accepted. In the Bible, gayism is condemned so much. In fact, God says, if you read Leviticus, God says that anybody who practices lesbianism or gayism should be killed. It was as serious as that. People used to be killed whenever they are found doing such practices. And it was not a practice that was tolerated anywhere. And I think that even in our community, because I have gone to several schools and I've heard pupils talking about this thing, and even some of them, to make the matter worse, the thing is not openly spoken about in schools. Yeah.
It's that bad.
Yeah.
What? The worst of it all. Unasema pia makanisani. Now, mchungaji, maybe before we come to lesbianism and gayism in churches, you said that all this starts in schools. Maybe just to help someone out there or a parent, mostly inaanza na umri gani? At what age?
Yeah, lesbianism and homosexuality, that is ushoga, inaanza as early as teenager sana sana. Teenager, that is 13, between 13 onwards. That is when they start practicing these things. So unapata mtoto sana sana mambo ya what do we call, mambo ya nini, technology. Unapata mtoto anachukua simu, anaenda anajificha, hataki mzazi ajue kile anaongea, anaona. Ni vizuri sana mzazi kujua mtoto yake anaona nini kwa simu. Very important. Because mtoto anaweza enda mahali amejibana mahali na simu, na kumbe anaangalia hizo practices, anaangalia tu hizo practices, anaangalia and then anaanza kulearn what is happening, then anajaribu kupractice pia yeye. So utapata vitu kama hizi movies ambazo tunaziona za wazungu, movies za Chinese na za kutoka nchi zingine. Some of them are not good movies. So utapata ya kwamba wakati watoto wanaangalia hizo movies at their teenage, wanaanza kulearn, they start learning from what is happening in those movies and they start practicing now. So utapata ya kwamba inaanza at teenager, wakiwa teenager wameshaanza 13 hapo, kuendelea pale wameshaanza hizi tabia. Alafu sasa unapata ya kwamba wakati wanaanza kuenda kwa shule pia, they talk about these things. Them, they are talking openly. Sisi tukiogopa kuwaongelesha, them they are talking openly and without fear. They are telling one another about these things. Wakati sisi tunaogopa, tunasema, "Ah, bado ni mdogo, hatuwezi kumwambia vitu kama hii." Like me, I talk to my girl, I talk to her openly about these things and I tell her madhara ya hii vitu, usifanye vitu kama hii, si mzuri, hii ni vitu ya kishetani. I show her in the Bible what the Bible talks about and I tell her that if you practice such things, God is annoyed with you, God will not be happy with you, your life will be cut short. So that is a sin and you are supposed to come out of such kind of a sin. So I would urge parents to talk to their children against these practices so much. And you also take care of the, ujue mtoto yako anaenda kanisa wapi. Hiyo kanisa mtoto yako anaenda, like now in Kenya here already makanisa iko ambayo inaamini mambo ya gay iko, although kwa sura wanasema hapana, hatutaki, but they are practicing because Kenyans problem, umaskini, poverty itakufanya ufanye chochote. You will embrace anything because of poverty. So unapata because these people are offering money to you, millions of money, like when I was told that I should be given 2 million to officiate the marriage of gay people, I said no. You saw, that is money. That's a lot of money. Me, I don't have such kind of money. So because I have God and I have the fear of God, I refused. But now supposing somebody is offered such kind of money, utaona atakubali sababu anataka pesa.
Na hiyo kanisa ulikuwa muda gani before uanze kuambiwa hizo vitu?
Hiyo kanisa sikukaa sana, nilikaa kidogo, na wakati nilikuja nikaanza kuona vitu inaanza kubadilika na inaanza kuelekezwa kwa mafundisho ambayo hayafai, ndio nikaamua kuachana na hiyo kanisa. So sikukaa sana kwa hiyo kanisa, although I know there is even another church ambayo pia iko na hizo practice. And most of these churches ambao wameembrace homosexuality, wameembrace ushoga, wako na pesa. They are very rich, filthy rich. They have a lot of money. Yeah.
And maybe in churches, those churches that embrace homosexuality, where does all that begin? Huwa inaanzia wapi?
It is because of poverty. Najua sasa mtu akikuja akuambie nitakujengea kanisa na nikunulie gari nzuri, na we huna hiyo gari na kanisa yako una rent, unalipa rent.
No, with the children now ambao wanakuwa involved kwa hiyo gayism, inaanzia wapi? Maanake hawa watoto ninaamini wako na wazazi.
Watoto ni kwa sababu ya technology. Wanaona kwa simu, wanaona kwa TV, kwa mamovies wanaona. Hii ni vitu ambazo ziko.
So wanajipeleka tu church yao.
Wanaenda, then wakishagundua hiyo kanisa iko hivyo, they just go there. They will always go to hear what they want to hear. Because hata Bible inasema siku za mwisho watu watataka kuenda kusikia ile kitu wanataka kusikia. So wakikuja kwako waambie mambo ya gay ni mbaya, wataenda pale wanaambiwa ni nzuri. So watakuwa comfortable, kwenda pale wataambiwa you can live the life you want to live. Nobody should bother about you. Like in the US, watoto hawapigwi, hawafanyiwi chochote. Ukipiga mtoto in the US unashikwa, unafungwa. Mtoto anaweza enda na kushtaki na ufungwe na uende prison. Naona it's not like Kenya here. Hata Kenya hiyo inakuja pia, nasikia inakuja slowly by slowly. Kama kwa shule walikataza corporal punishment. So inakuja hivyo, na itafika siku ambayo hata mzazi atakatazwa kupunish mtoto wake. So that is where it will start. When there is no discipline kwa nyumbani, ukai na watoto wako, hutaki kujua kile wanaona kwa simu, hutaki kujua wanaenda kanisa gani, wanatembea na rafiki ya kina nani, wa aina gani. Wakati hutaki kuona hiyo vitu, hutaki kujali, basi mtoto wako atakuwa ameingia kwa hiyo maisha bila we kujua, na utapata sasa amezoea sasa.
Kwa hivyo those churches ziko tu na only teenagers.
Most of the churches ambazo zinafanya mambo ya ushetani, utapata ni teenagers ndio wako huko na youth. Utapata wazee ni vigumu sana, sababu sasa they are teaching, yeah, they are teaching children what children need to hear.
I don't think there is a parent who will accept that.
Especially utapata hizi makanisa zinajaa entertainment sana sana, vitu ya kuvutia vutia watoto. Unaona wana dance huko mbele, wanarukaruka, unafikiria ati they are in the church. Afterwards, after kudance dance hivyo, mahali wanaenda kukaa, kile wanaongeleshwa matters a lot, because I don't see how a child anaweza enda kanisa but akitoka kanisa anakuambia anakuwa attracted na wana, kama ni mvulana anakuambia ana feel attracted kwa wavulana wenzake, ama kama ni msichana anakuambia ana feel attracted kwa wasichana wenzake na ametoka church. How can you define that hata kama ni wewe? Because a church is a place where huyu mtoto anafaa kufundishwa moral behaviors, kufundishwa vitu kama hizo ni mbaya. But unapata nowadays the more watoto wetu wanaenda church, the more wanatoka wakiwa even more wicked than kuliko vile walienda. So who is teaching these children? Wakati kunasemekana watoto wabaki nyuma, wanabaki na nani? Anawaongelesha nini? Ni mambo gani huyu mtu anaambia hawa watoto? Haya, kuna movie kwa kanisa watoto wanaenda kuona, ni movie ya aina gani hata ambayo watoto wanaenda kuona? Why can't you even go accompany your child uende kuona hiyo movie, ni movie ya aina gani? Because hizo ndio njia tu za kuingiza hawa watoto kwa hiyo mambo kidogo kidogo. Siku mtoto anafika 19 years, 20 years, ndio unajua kumbe mtoto yako ulimpoteza kitambo sana bila wewe kujua. Sababu atakwambia mama, nimeamua, ama baba, nimeamua, mimi nataka kuoa msichana mwenzangu. Sasa hakuna kitu utamwambia. Hutachukua kiboko umpige, ni mtu mkubwa. Ama ni kijana ako na 21 years na anakuambia yeye anakuwa attracted kwa wanaume. What will you do now? Hukumuonyesha njia akiwa mdogo.
Nothing.
So utapata tu itabidi sasa ufanye kuangalia na macho, because you can do nothing about that now. So wakiwa angali wadogo ni vizuri kuwaongelesha. That's why mimi I'm sorry kusema hii, napenda Waislamu sana. As much as Waislamu, si mimi sio Muislamu, But I admire how they do things. Muislamu watoto wake wataenda madras wakiwa wadogo, wata attend madras every Friday and every Saturday and even Sunday. Na utapata huyo mtoto akishika dini huwezi kumpendua. Utapata huyo mtoto akishika hiyo madras, akifika teenager, age ya teenager, kupendua huyo mtoto ni ngumu sana. That's why ni vigumu kupata mtoto msichana Muislamu alizalia kwa boma. Nionyeshe mmoja. Hakuna. It is impossible. Impossible. Sababu wanafunzwa wakiwa wadogo, wanaambiwa kupata mimba ukiwa kwenu ni mbaya, ni makosa mbele za Mungu na tunaweza kukuua. Even they are told, me I used to be, nilikuwa Muislamu. And we used to be told ya kwamba ukipatikana ukifanya usharati, we are going to kill you, we will slaughter you. Alafu hiyo ndio kitu mtoto msichana anaambiwa akiwa age of 5 years, 5, 6 years, 7 years, anaambiwa ukipata mimba tutakuua, tutakuchinja. Ukienda ufanye mambo machafu, ushike mimba, ukuja hapa tunakuua. Sasa anakaa akijua ya kwamba nitauawa, nikifanya hivi nitauawa. Si Mungu peke yake atanichukia, but nitachukiwa hata na community. Nitauawa, nitafanyiwa mambo machafu, nitakufa. So mtoto anajiweka vizuri. Lakini unaona kama kuja kwa kanisa sasa, kanisa hakuna mambo kama hiyo. Kanisa watakuja pale kwa stage warukeruke, wa round round, waimbeimbe, washangilie. Before you know, wakati wanafika teenager, ati ndio huyo mtoto ya fulani ako na mimba na alikuwa anaenda kanisa. Ndio mtoto ya fulani ni mjamzito, fulani amedunga mtoto ya wenyewe mimba ametoroka. And yet they were in the church. What were they doing in the church? That means the church is very weak. It cannot protect the moral of our children. But if the church can be so strong to protect the moral of our children and to offer these children ile knowledge ambayo inafaa to make them responsible individuals, the church can do good to the parents. But sasa hii unapata ya kwamba kwa sababu watoto wetu hawafundishi neno la Mungu, hawaambiwi hii ni mbaya, na waonyeshwe kwa Bible, na waonyeshwe pia Mungu hapendi, na kwa community pia hii ni mbaya. Hawaonyeshi hiyo vitu yote. So wanapokuwa wanakuwa, mtu anakuja anamuofa pesa, anamwambia shika hii 1,000 kuja penduka huku nyuma, anakubali because of poverty. Hajafundishwa ya kwamba you can do without that 1,000, you can do without it. I know of a certain mzee, I won't mention where he is. Huyu mzee kazi yake analipa vijana, he gives them good money, 5,000, wanaenda kwa hiyo nyumba yake. Huyu mzee hana bibi, hana mtoto, but he just do that ushoga, hiyo ndio kazi yake. And I know even some of the pastors who go there to be paid, wanaenda wanapewa 5,000. If you are a pastor, you are given even up to 10,000. Na ukiwa na fundraising kwa kanisa yako, atakuja yeye ndiye atatoa mchango kubwa sana. Atatoa kitu kama even 250,000. So anajua anatoa kwa sababu gani, already kuna hiyo exchange. Na huyu mzee yuko na ako hapa Kenya, sitataja ni wapi, sitaki kupigwa mawe, but ako na hiyo vitu ndiye anafanya, hizo practices ndiye anafanya, na vijana wengi sana huenda kwa huyo mzee. So these are things which are happening. Sisi parents, we need to raise our children in the fear of God, ambapo mtoto atafika mahali aseme no to this and this, ya kwamba ikuwe rahisi kwa mtoto kusema no kuliko anaonyeshwa pesa and then anakuwa attracted na pesa na anakubali kufanya mambo machafu ambayo hayafai mbele za Mungu. Yeah.
And Mchungaji, you've just said that you turned down a 2 million deal kwa kukataa kuunganisha mashoga. Maybe you can just take us through that a little bit deep so that people can understand how it all started. Yeah, ndio ukajipataje mahali pale?
It all started in a church ambapo nilikuwa hii church Nilikuwa nimepewa offers mingi sana, nilikuwa nimepewa offers nzuri nzuri, nikaambiwa nitafanyiwa hivi, nitanunuliwa gari, nitanunuliwa nyumba, nitafanyiwa hivi na hivi. So me, I thought deep in my heart I thought ya kwamba ni kazi ya Mungu tunafanya. So I accepted and I joined that church. This church wakubwa yake wako US. And tukawa tunaendelea vizuri, nikawa nimepewa promises nzuri nzuri ya kwamba nitaenda ng'ambo, nikatafuta hata passport na nikatafutia familia yangu passport na nikawa nimefurahia ya kwamba naenda hata ng'ambo. These things vile nimekuambia inaanzia ng'ambo. These people wako ng'ambo huko na ni Waafrika, ni Waafrika tu wenzetu, wazaliwa wa Kenya tu, si ati ni watu ambao sio wa Kenya, ni watu ambao ni wa Kenya. Sasa ikawa after sometimes nikaambiwa kwamba kuna pesa ambayo itakuja mingi sana, but kuna kitu ambacho nafaa nifanye. Hiyo nilikuwa naongeleshwa kwa email, singeongeleshwa na hivi na simu because ningekataa. So ikawa ni reply, I have to reply. So hiyo email ilikuwa imeandikwa vizuri sana na wale watu ambao walikuwa wanataka kuja kufanya harusi. What happens is that they walikuwa wanataka kuonyesha ya kwamba hata Afrika, Kenya wameembrace mambo ya hiyo homosexuality, ushoga.
Homosexual.
So walikuwa wanasema tukiunganisha hii harusi they will come wapige picha wa share, ikuwe kitu ambacho ni public, it will be made public, but harusi yenyewe itafanyika usiku. Harusi itafanyika usiku. Kwa hivyo hapo ndio mahali nili raise eyebrows. Harusi inafanyika usiku aje? Na ni watu gani wanafanya harusi hawa? Sitaki kuambiwa. So they did not disclose to me the people who are wedding. They wanted me to kubali, nikubali kwanza. Nikishakubali, then they will unfold the details. So I asked them, hao watu wanafanya harusi ni akina nani? Then wakaniambia I should not worry. I should not worry. Mimi tu nikuwe tayari. Of course they know niko na hiyo kitabu ya certificates. So they send me a second email ambaye sasa nilikuja nikajua ni watu gani wanafanya harusi. Sasa ndio nikajua ni mwanaume mzungu na mwanaume Mwafrika wa hapa Kenya ndio wanataka kufanya harusi, kwa sababu huko US mara mingi, I don't know, sitaki kuongea juu ya hiyo sana, but I don't know why hao wanaume weusi kule US ni washoga sana, ni washoga sana. So there is also inaitwanga racism pande hiyo ya kwamba kuoa mzungu na Mwafrika mwanaume ni kama haikubaliki sana. So they come to African countries kama Kenya sasa, then you are told ya kwamba mtu atafanya harusi ni so and so and so and so. This so and so ako Kenya, ye ni Mwafrika, and the other so and so ako US, ye ni mzungu, but both of them are men. So that is, wakaniambia if I accept hii harusi ikikuwa successful watanipatia 2 million in my account and then watanipatia another two couples. So each couple pia watanipatia 2 million, so that is 6 million. Na wakaniambia for me to know it is true, niwapatie account number yangu, bank account number, waniwekee 1 million so that nijue hii mambo wananiambia ni ukweli. That is how I refused.
We.
Yeah, that is how I refused. Nikasema I can't.
Na ulikuwa una work kwa hiyo church?
I was a pastor there. I was a pastor in that church, a senior pastor. Yeah, a senior pastor.
So what did you do after kujua hiyo yote?
I just left the church like that. I just told them, no, I can't do this. Unajua za kanisa ni yao, wao ndio wamejenga, kila kitu ni yao. Yeah, sa utafanya nini sasa? You have to move out the way you came in. So I just walked out.
And I just left everything like that.
Mm.
Though they threatened me, tutakupeleka kotini, sijui nini, sijui umeiba nini. They started, wakaanza kuniwekea allegations, mara umeiba 400,000 imepotea, hatuoni, sijui nini, nimefanya nini. But it was just allegations kwa sababu nimekataa hii mambo machafu ambayo walikuwa wanataka kuniingiza ndani. Na hiyo ndio vitu ambayo watu wa US wanafanya. Watu wa US, especially wale wa Kenya walitoka hapa wakaenda US. Walienda US wakawacha Mungu, waka backslide, wakawacha culture yao ya Kenya, wakaenda huko wakaembrace culture ya wazungu, na wamekuwa demonic sana hawa watu wa US. Na mimi siogopi kusema, I know there are good people in the US who are just pursuing their life and their destiny. Thank you for that. But also there are wicked people, wicked men and women in the US who are doing evil things to their brothers back here in Kenya. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya vitu kama hizo. Hata wasichana wetu wanachukuliwa hapa Kenya, wanapelekwa kule, wanaenda wanapeanwa kwa hiyo mambo ya lesbianism, ya ushoga, because of poverty. Poverty imetufanyia vitu mbaya sana. Poverty imetufanya tumeingia kwa mambo machafu sana. Yeah.
Sure. And you've also mentioned other churches. You've said in Eldoret and even in Kangundo Road. You said that there are some churches along Kangundo Road and Eldoret that are practicing the same. Maybe how did you come to know about that? Or you pastored in those churches also?
I have done my research. I've done my research. I've gone to the Bible school, yeah. And there are churches which offer Bible schools in Kenya here. And I used to be in those Bible schools. Nimesoma mpaka niko na PhD. Niko na degree, nikamaliza masters na PhD. So hizo makanisa ziko na sitaki kutaja majina zake.
Okay.
And na hizo makanisa wanasponsiwa from America. Pesa zinatumwa from America kuja kusaidia watu wasome Bible school. Na ile vitu mnafundishwa inaanza ikiwa Bible, inaanza ikiwa Bible, but inaenda ikipotea potea kwa barabara. Mnaanza kuingia kwa vitu zingine ambazo si za Mungu tena. That one I know. Mi mwenyewe nimesoma hizo Bible colleges, hizo Bible schools, na nimekuja kugundua vitu ambazo zinafanyika mahali pale. So mambo ya ushoga iko. The way they start, wanaanza vizuri, wanakueleza mambo ya Mungu, but katikati pale wanaanza kusema tusiingilie hao watu sana, Like now there is a time I was in a Bible school and mzungu akakuja, alafu mzungu anatufundisha, alafu anasema, anafika mahali anasema ya kwamba my first wife, nilikuwa nakaa na yeye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sasa my second wife tunakaa hivi na hivi na hivi. Ati na huyu mtu ni mtu ya Mungu. Wewe Kenya jaribu kusema hiyo.
It's not, yeah.
Wewe Kenya jaribu. Ana watu wanapiga makofi, wako huko tu wanashangilia na mtu anasema my second wife na unapiga makofi. You are insane. Kichwa yako ni mbaya.
Yeah, hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari.
So because ati tunaona ngozi nyeupe ya wazungu, then whatever they will tell us we just accept, we just buy into it. Sababu ni mzungu anatuletea pesa. So anything atafanya we will just clap na tuone ni sawa, even if it is not in the Bible. So like now me tulikosana sana na hawa ma lecturers in most cases, because I used to ask them very serious questions zenye zilikuwa zinawashinda hata kujibu. Eti mzungu amekuletea pesa, eti sasa anakuambia usiongee kwa tongues, tongues ni ya shetani. Sasa wewe kwa vile umetoka Ukambani kwa umaskini, unapewa madola. Sasa wezi unakuja anaanza kuambia watu you don't speak in tongues, tongues is satanic, tongues is demonic. Na wewe ni Mwafrika umezaliwa hapa Kenya, you are insane. So nimekuwa kwa vitu kama hizo vile unauliza, unapata mnaanzishwa kufundishwa vizuri vizuri vizuri, katikati ya barabara kunaanza kupotea, kunaanza kupotea. So when I say hizo churches ni ziko na ushoga, I have done my research very well and I have even witnessed myself. I have witnessed. Like Eldoret, I witnessed a pastor. He was a friend of mine, very poor.
Mtu alikuwa hawezi hata kuafford hata baiskeli. Alienda tu ng'ambo akakaa 3 months, he came back ako na gari nzuri, hata sio gari, magari. Amejengewa kanisa kubwa, amenunuliwa plot, amejengewa mpaka nyumba. Kile tulikuja kugundua baadaye ni nini? Ushoga. Unaenda huko ng'ambo ati naenda kuhubiri. Kwanza hii Waafrika wenye wanatoka Kenya eti wameenda kuhubiri ng'ambo, sio kuhubiri, wanaenda kuhubiri. Hapana.
So mapastors wenyewe kwanza ni mashoga.
Ni washoga, wanaenda kufanya mambo machafu huko, wanapewa pesa. As long as ukikubali kufanya hiyo mambo utapewa pesa. Money is not the problem. The problem is ukubali hiyo mambo. Ukikubali kufanya hiyo mambo unapewa pesa.
So huku nje they pretend kwamba they are real pastors. Wana work in the name of God, wako na kanisa, but what goes inside there ni ushoga.
Ni ushoga. That is true. You have said, you are right. Ushoga.
Now maybe to help someone out there, mchungaji, mtu anafaa kufanya nini?
Ushoga.
Wazazi wanafaa kufanya nini? Watoto wafanye nini?
Mimi kwanza nita discourage mambo ya boarding school. Na ninashukuru, nataka kushukuru government because government inataka kutoa mambo ya boarding school. Itakuwa imesaidia wazazi sana because mahali hii mambo inaanza kwa boarding school, mahali ambapo haukai na mtoto wako, ako mbali na wewe. So mtoto akiwa mbali na wewe haujui kila anafanya. Then walimu wetu pia wameingia katika ushoga. Na kwa hivyo sasa unapata vile nimekueleza mfano, msichana alikuwa anakemea mambo ya lesbianism na akaambiwa na principal, "Nyamaza, usiongee na you should never talk about this again." Na hiyo ni shule. Why should that principal encourage this lady to speak against these things? So unapata mimi nitaanza kwa kusema wazazi, nitaanza kwa kudiscourage boarding school. Ni vizuri tu ukae na mtoto wako, akienda shule akuje umwangalie, uone vile ako anafanya nini, you can help this child. Lakini akiwa mbali na wewe, after 3 months ati ndiye anakuja tena ameenda, you don't have time for your child. Hapo ndio watoto wanaingia katika hii maneno ya ushoga. Kitu kingine ni simu, mambo ya internet. Ni vizuri as a parent ukuwe urestrict mtoto yako kama angali mdogo. It is good to restrict mtoto yako kwa mambo ya simu na internet, sababu hapo ndio anaenda kuona ile vitu inafanyika, na hapo ndipo anaenda kucopy hiyo vitu ambaye ameona katika internet. So unapata watoto wanaenda kama kwa cyber, unasikia wanaenda kuona PS, lakini sio PS wanaenda kucheza. Wakishamaliza kucheza, like there is a time I was in a cyber na kulikuwa na watoto pale and what they were watching was very bad and I was there mpaka nikawauliza, "Mnaona nini hiyo?" Wakafeel embarrassed, wakazima sasa, na nikaambia huyo mwenye cyber, hao watoto wanaona vitu mbaya, na hakujua mi ni nani. So she had to come and switch the computer off. So unapata wakati watu wametoka wameenda kwa cyber, wanaenda kuona nini? As a parent, why should you be, you should be concerned, sababu hapo ndipo mambo inaanzia. So nita advise pia wazazi kuongea openly na watoto wao ya kwamba hii mambo ya ushoga iko na madhara yake ni hii na hii, na sio vizuri kufanya kupractice hii mambo ya ushoga. This thing ni dhambi mbele za Mungu na si vitu vizuri, na unafaa uepukane na marafiki ambao wana practice mambo ya ushoga, so that wazazi wakianza kuongea against, so mtoto akienda hata kwa shule aone hiyo kitu inakampeiniwa, atajua mama yangu aliniambia. So akikua, when the child is growing up, akiwa amejua kitu fulani mzazi aliniambia si mzuri, uendelee kuhama hiyo kitu ndani yake, atakuwa mature akijua hiyo kitu ni mbaya na atakuwa mtoto mzuri. So that is what I can advise parents. Again, they should also mind the church ambayo mtoto anaenda. Mtoto akiambiwa abaki nyuma na choir master, it is good for you to ask huyu mtoto, "Mlikuwa mnaambiwa nini?" Don't just assume ati kwa vile alikuwa kwa kanisa kila kitu aliambiwa iko sawa. Hapana, don't assume. Come and ask the child, "Mlifundishwa nini? Mlibaki pale nyuma, mlikuwa mnaambiwa nini?" At least mtoto akwambie.
Alafu kuna practices zingine kama mtoto mvulana ndio huyo anakaranga nywele. You tell them, "No, this is not good." Mkataze, mwambie wewe ni mvulana, haupasi kupeleka kalkitu, ufanyie kalkitu nywele yako, haupasi kuweka makucha kama ya msichana na kuweka rangi. Tell them openly, wewe ni mvulana, you should not do such a thing. Hiyo utakuwa umesaidia huyu mtoto, ataanza akigrow akijua ya kwamba vitu kama hii inanielekeza kwa ushoga, sababu inaanza hivyo kwenda kwa ushoga, inaanza na vitu kama hizo. Niliona mwenzangu amekaranga nywele, hata mimi wacha nikarange. Niliona mwenzangu ameweka earring hapa moja, hata mimi wacha niweke. So they think ya kwamba kuweka earring it ni fashion. So before you know, maana earring ya left namaanisha you are a gay, na wewe uko upande ya male gay. Kuweka earring upande ya left, you are a gay, but upande ya right, yeah.
You're right.
So right is you are a male gay, left you are a female gay. So hiyo ni vitu yenye watu hawajui. So unaona mtu ameweka earring moja hapa, anajitambulisha, nasema kama wewe ni mwenzangu, unataka wewe ni female wangu, kuja unisalimie. So unapata wanajuana hivyo wenyewe kwa wenyewe, and it is not a good thing at all, at all. Yeah.
And why do you think they prefer to do their weddings at night?
Yeah, because the gay is something that is against the what, the community, the norms of the community. So they do at night so that watu hawatakuja kuwapiga mawe, vitu kama hizo. Sababu kusema tu kweli, hata ukienda kwa harusi na upate ati ni mwanaume na mwanaume wanaunganishwa, utaweza ingiwa na hasira na uchukue mawe na uende hapo uwekelee huyo jamaa mawe kwa kichwa. Sasa wawezi kubali kufanya in the daylight, watafanya usiku because hapo ndipo watu wengi hawatajua what is happening. And most gay marriages, especially in Kenya, zinafanywa usiku na zinafanywa kwa estate zile za matajiri matajiri sana. Zinafanywa kwa estate kubwa kubwa, sitaki kutaja zile tunajua, but at night utapata saa ingine umeenda mahali unapata magari zimepark saa 12, magari zinakuja zikipark tu mahali saa 12, saa 1, saa 2, magari zinapark tu, zinapark, zinapark, zinapark mingi. Ujue hapo sasa kuna kitu kinaenda kuendelea. Gay marriage inaenda kufanyika hapo, na hawaongei na sauti kubwa, wanaongeanga na tones za chini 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 chini, then wanakaa hapo mpaka saa 6 past midnight. By saa 9 wameanza kutoka, wameenda. Sasa unapata magari zilikuwa zimejaa mahali saa 12, asubuhi hakuna hata gari moja. Already the mission is over. Gay marriage has already taken place. The mission is over.
Now the question is, as we wrap up, those pastors whom you've mentioned, wanaenda wanaingia kwa gayism, kama mmoja ambaye umesema alienda Marekani akakuwa gay. I believe they have children. Now what happens to their children? Yeye ameenda amekuwa gay, eh? Angependa mtoto wake akuwe na ndoa ama what happens?
Now that is a personal question that we need to ask them. But because them, they are after money. After they have gotten money, that is what they were after. So no matter what happened, ndio maana nimekuambia umaskini inatukosea sana. Because umaskini ndio inafanya tunaingia kwa mambo kama hayo machafu.
And also, what about the wives? Hmm? The marriage.
The wife, They know, but what can they do? They know very well. Like now, the wife even of that pastor mwenye aliingia gay, she's a woman I know very well. So she's enjoying money. She cannot question anything. She can't question anything. Like me personally, that pastor told me that if you want money, come, let me show you how to get money. And then he was talking to me about this issue of gayism. Mi ningekuwa nimeenda America kitambo sana, but I hated America because of that. I hated America so much because these people, especially wale wanakaa Eldoret, wanatoka Eldoret wakienda America eti wanaenda kuhubiri, kumbe wanaenda kufanya mambo ya gayism. Then you wonder, "Ai, what is this?" Watoto wadogo, like now, I don't know if you heard, there was a church in Eldoret. I won't mention the name of that church. They used to take small girls, very small girls, between age 13 to age 18 there, very young girls.
Then wanawapeleka US. Wanaenda kuoleka na wazee, grandfathers. That one happened in Eldoret. Mpaka hiyo kanisa ilifungwa. It is in Eldoret, that church.
So that was the business that was going on there.
Na ilikuwa, it was in the news, yes. Wanachukua watoto wadogo, wanapewa passport, wanasema ni scholarship, wanaenda kusoma, kumbe wanaenda kupeana kuozwa kwa wazee. Mtu mwenye ako na 85 years, 90 years, ndiye anachukua huyo mtoto anaenda kumuoa kama mke wake. Poverty ni mbaya sana. Poverty is bad, eh? Poverty can make us to do evil things ambazo hatustahili kufanya.
So bad indeed.
Afadhali ukae tu hapa Kenya ulime shamba na ukue safe. Most of these people wenye wanaenda US, they are doing evil things there. Evil things. Yeah, unaona wanaongea hapo wakikuja ni kama Mungu. You think they are like God, gods who have come from heaven. But they are doing evil, wicked things in the US there. Yeah, and that is why Trump is against them. You see Trump vile amekuja sasa ameanza kumulika hizo vitu ambazo zinafanywa, wameanza kushtuka. Nasikia wanasema hebu tuombee, tuombee, tuombee huyu mtu, hata hawataki kutaja jina ya president because they are against him. But Trump is the light of God that has come to the US. Yeah, and if they don't take care, haitaenda mzuri. Before Trump amalize term yake, they will have it rough because they are doing evil things, and Trump is against mambo ya ushoga sana na mambo ambayo inafanyika huko US yenye especially Africans wameenda kufanya huko US. That is what Trump is against. He's not against anybody. He's not against anybody's money, but against the evil that is happening in the US ambayo imetokea Africa. That is what he is against. Yes.
Wow. What a wonderful message. Mchungaji, thank you so much for your time. Maybe your last remarks as you give them your number, someone who might want to reach you.
Yeah. My last remarks is to the parents. I'm still going back to the parents. Please ensure that your child is not an alphabetical child. Make sure that your child is safe. And wherever your child goes, please accompany your child or know what they are doing where they have gone. That one will be very important. Also, check what your child is watching over the phone, in the movies. Check and help your child to do what? To avoid this practice of lesbianism so much. Talk to your child openly about mambo ya ushoga. Waambie ushoga ni mbaya, ni dhambi, Mungu hapendi, na hii ni vitu society itakuchukia ukifanya vitu kama hii. So talk to them openly. Don't, usifiche, usiseme ati wataambiwa kwa shule. Saa ingine kwa shule hawaambiwi. So tell them openly and advise them to go on in the right way. To the pastors who are practicing ushoga, I will just say shame on you. You are supposed to behave yourself. You pretend so much that you know God, but you are doing evil things outside there. So I will condemn whatever you are doing with any term possible. It is not good. That is the only advice I can offer to these rogue pastors, because what they are doing is evil. To our brothers and sisters in the US, please repent and make sure that your money is not coming to Africa to ruin a certain boy. God will not be happy with you. God will not be pleased with you. Do not support these groups, you're gay. Never support them. It's rather you give your money to a children's home or to orphans, rather than to give this money to those groups ya gay. Those groups are there. I know they are there and they are being supported. They are being supported by the guys who stay in the US. So please stop that in the name of Jesus. My number, if you want to call me for more of this, is 0723 770 333. 0723 770 333. Just call me anytime, any day.
And we shall talk more about this. God bless you.
Wow, thank you so much, Pastor Mwaka, for your time.
Amen.
Indeed, that information is very timely, and we believe it will be of help to our audience. And thank you so much for tuning in to Tales by Nelima and Pashwa TV. I've been your host, Edith Nelima. Stay tuned for more stories to come.